Naogopa lakini nacheka.
Lakini unacheka.
Eh bwana, huyo bwana ulikuwa unamsikia ilikuwa ni sehemu ya michezo yake ambayo amekuwa ikionekana sana YouTube. Na hiki ni kipande maarufu pengine kuliko vipande vyote kabisa ama vipande vingi vya Bwana Bambo. Kwa hiyo nikaona tuanzie hapa kwanza kidogo. Na Bambo yuko live tayari, ameshafika, amefika mapema tu.
Ndio.
Afu kala suti kabisa yani. Hataki kabisa masiara Bambo.
Sitaki mchezo.
Bambo karibu sana bwana.
Asante sana, nashukuru. Shukuru sana FM. Mko vizuri, mnapendezo.
Bwana umeliona jengo letu lakini Bambo.
We achi tu. Utafikiri tausi mweupe.
Haujapotea potea huko chini huko mpaka unafika juu.
Kupotea ni jukumu langu. Lazima upotee kidogo, pametulio, halafu lifti na umeme kama kawaida.
Bana, kama kawa?
Kama kawaida.
Safi sana. So ladies and gentlemen, leo tuna Bambo na bila shaka kama utakuwa ulipitia caption ile ambayo niliandika kwamba Bambo ni legend kabisa katika masuala ya uigizaji nchini Tanzania, and that's why leo tumemwalika kwenye The Classic. Kikawaida wengi mmezoea tunawaona wasanii wa Bongo Flava na ni mara chache sana wametokea waigizaji, lakini waigizaji pia ni sehemu ya kipindi hiki cha The Classic kwa sababu wao pia wameweza kuchangia kwa kiasi kikubwa sana suala la vijana kujiajiri na mambo mengine mengi sana. Hapo zamani na wao walipitia msoto kama ule wa Bongo Flava. Wakati Bongo Flava inapambana kuweza kufika hapa ilipofika, na upande wa Bongo Movie pia ilikuwa inapambana the same. Kwa hiyo hawa wamepitia same struggles na miaka yao karibu inataka kufanana, ingawaje wao waigizaji inawezekana ikawa walitangulia zaidi kwa sababu ya swala la uigizaji ni jambo ambalo limekuwepo kwa miaka mingi sana, na struggle ilikuwepo hapo, lakini hii generation hii ambayo imekuja ambayo imetuletea Bongo Flava tuliokuwa nayo, na wao pia walikuwa na generation yao. So Bambo is one of them, na ninathubutu kusema kuwa maybe ana 2 decades hivi, miongo miwili inaweza ikawa imefika ama imepitiliza, si ndio? Zaidi ya miongo miwili, zaidi ya miaka 20.
Yaani sana.
So
Habari niko fito.
I like that. Bado uko fit, eh? Okay, sawa. Hivi kwenye hichi kibwagizo hichi tuanzie hapa kwanza. Kuna neno umelisema pale wakati wale jamaa wanakimbia, ulisema nini? Kuna
Shankola Madonna.
Shanko la Madonna.
Shankola Madonna, yani
Ilikuwa ni kumbe ni Shankolo.
Shankola Madonna, Shankola Madonna.
Sasa ulikuwa ni mkwala ama ulikuwa unawatimua?
Yani mtu mlamla dona, yani kwamba mimi ngangali. Shankola Madonna, Shakula dona.
Ni Shanko la Madonna.
Shankola Madonna ni Shakula dona. Kama palingi palingi tu. Ndio maana nikapata palingo.
Kama paringi?
Ndio maana nikapata ujasiri.
Ambao ulikusudia nini hapo kama paringo paringo?
Yani ni kauli za kishujaa.
Au umekusudia ile wanaita paring sijui nini?
Palingi Shankula Madonna, yani palingi Shakula Madonna hapa. Mimi sijala mlenda yani.
Bana.
Niko fito. Na ni vitu ambavyo vinanijia ghafla pale pale.
Bana. Kwa pale ulikuwa kama una freestyle pale.
Na freestyle yangu kwa sababu watu walikuwa wamenitokea wengi wana mapanga na nini.
Na visu.
Ndio maana sikusema kwamba nacheka, nikaanza naogopa. Naogopa lakini nacheka. Lazima nianze naogopa kwanza.
Okay. Kwa hiyo
Watu wana mapanga yani wanataka kuniua. Naona nikiangalia basi kumbe nikumbuka na kitoi. Mtoto alikuwa anachezea chezea tu pale mjombangu. Akawa ananipa nipa, mimi nakikataa, naomba nini, nikamfichia sababu alikuwa ananikera, nikakificha. Nikajisahau kama ninacho. Kwa hiyo pale nikawa kumbukumbu la Torati yani.
Kwa katika kujipapasa ukagundua kwamba
Na kumbukumbu la Torati na kidole cha mtoto kile. Walikimbia watu wazima.
Walikimbia. Na ile kiukweli ni inaweza ikawa ni clip yako maarufu zaidi.
Zipo nyingi nyingine.
Zipo nyingi, lakini ile nafikiri
Mimi na vitu vingi, dia umelewa.
ambavyo ndio umeelewa na tunaifahamu hiyo.
Dia haulewi. Ipo hiyo nafahamu.
Yeah, lakini hii kwa mfano kama leo hapa nilishare pale kwenye account ambayo tukashare na account yetu ya EFM. Watu ambao wameishare ile leo ni wengi kupita kiasi yani, unajua.
Ndio, ndio.
Na nikupongeze sana Bambo, kama utakuwa umefuatilia leo zile posts za EFM, umeona jinsi gani watu walivyokupokea leo.
Ndio, ndio. Nimefuatilia. Ni kweli.
Yani kuna idadi kubwa sana ya watu kwanza tu wanataka kusikia leo live.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa sababu sio jambo dogo sana.
Asante sana kaka, tuko pamoja.
Sio jambo dogo kwa sababu kwa jinsi ambavyo Umeweza kupambana kwenye hii game na kipindi cha miaka yote iliyopita kubaki katika level hii sio jambo dogo. Ndio maana leo tumekualika hapa ili walau tu vijana wanasema tunakupa maua yako ukiwa hai.
Asante sana.
Yeah, kwa hiyo tunakupa
Wengine maua na kurushika bulino.
Yeah. Kikaburina. Okay, sawa. So leo bwana tuko na Bambo kwa ajili hii na kuna mengi sana ambayo tutazungumza. So Bambo, wacha leo tuzungumze safari yako. Mimi safari yako nimeikuta tu katikati, lakini nikawa ni moja kati ya watu ambao waliunga safari yako kukuona kipindi hicho back in the days kwenye ITV na nini bwana tayari hivi na hivi, lakini safari yako nimeambiwa ina mambo mengi sana. Ulianzia kama mtu wa sanaa, lakini ulikuwa kwanza kwenye masuala ya ngoma na nini. Walau kwa kifupi leo, kwa sababu hii The Classic inasikilizwa na generations tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo kuna generation nyingine ambayo inakuona sasa hivi, inakupenda na wanaweza kuwa na share meme hizo na nini, lakini bado hawajapata nafasi ya kukujua hasa.
Kweli.
So before ya Bambo kuingia kwenye television, alianzia wapi?
Mimi kiufupi ni kwamba naweza kusema tu sehemu ya maisha. Sema maisha yangu, kwa sababu hata baba yangu marehemu Tony Samson Makwaya alikuwa ananipa hela nikaangalia Kibisa miaka hiyo pale Amana.
Kibisa hiyo.
Kibisa ile kwa naangalia kina Mzee Jangala. Akina Mzee Majuto. Akina Mzee Makasi. Pale pale Amana Ilala.
Okay.
Lakini nikiwa nikirudi nyumbani watu wanaona mimi ni kituko.
Kwa nini?
Yani full package yani kwamba vyote vile nimevichukua na vileta nyumbani.
Ulikuwa unawakopi pale.
Na copy haraka sana kwa wepesi. Ndio maana hata ikafikia hatua kuna binamu zangu walikuwa wanatoka Morogoro. Lakini wakitoka Morogoro wana kipindi kwa simu hamna. Lakini wakija pale wakifika wanataka wamtafute Bambo Diki, naitwa Diki. Diki yuko wapi? Ina maana mimi nikiwa pale nyumbani wao wana enjoy.
Okay.
Kutokana na mambo yangu yalivyo, niko tumbo wazi nini. Nipo tu maana nimejifanya Dr. Amy nini. Kwa ni vitu ambavyo viko ndani ya moyo wangu kwamba viko vizuri. Hata wazazi nao pia wakiona mtoto yuko sehemu kama hiyo wamwache tu, hizi ni ajira. Sana unaona wengi wako hivi na nini, ndio maana na unakuta wasanii wengine wengi inafikia tu wanasema bwana inakuwaje huyu jamaa mbona hivi na nini. Mimi ni sehemu yangu ya maisha. Siwezi kuiacha, hata nikiacha inanifuata.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. So from there kutokea kwenye kuangalia ile Kibisa. Kibisa ilikuwa kwenye miaka ya 80 hiyo ama?
Miaka mingi sana, miaka 80. Na mimi nilikuwa naenda kuangalia kule. Tulia tulia wananchi tulia. Na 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 nataka kuambia. Tulia tulia wananchi tulia. Nina maneno nataka kwa mpigiding mpigiding ding mpi mpi mpigiding mpigiding.
Ngoma hizo.
Ngoma zilikuwa zinapigwa pale. Tumeanzia mbali kuitafuta burudani. Kipindi kiko bado kabisa. Wakina Pembe wanapiga ile chuchu chuchu mshuji babu chuchu si nini. Chuchu zangu miaka hiyo tunasikiza radio, TV bado, simu bado.
Bana.
Umeona bwana. Lakini mimi mtaani kwangu kipindi hiko nikishaangalia bendi ya Makasi pale anapiga, na kuja nyumbani nachomeka miti, nafunga na vitu fulani kama virungu. Mtu anachukua makopo nini anapiga pale. Watoto wadogo tunaimba kama bendi. Watu wanajaa wanatutunza.
Bana, okay.
Wanaelewa kwamba burudani ipo, sio hapa Tanzania, hata Ulaya au dunia yote kiujumla.
Yeah.
Burudani ina sehemu yake.
Okay.
Lazima watu wafurahi, Lazima watu wakati mwingine mtu amechoka na vitu fulani, akija kukuta kitu kibwagizo, ndio mtu ana search simu yake aone awe amewakilishwa kwa kucheza au kwa kuongea. Lakini mtu anafurahi.
Okay. So kutokea hapo ulifanikiwaje kuingia kwenye anga za sanaa kwa rasmi sasa? Maanake kama nilivyokuambia wanasema ulikuwa mbaya sana kwenye ngoma kwanza.
Kwanza mwaka 86 baada ya kufariki baba yangu, mimi akawa mama tu pale anafanya kazi Muhimbili, wodi namba 39.
Naikumbuka vizuri.
Yaani nilikuwa naenda pale mimi ndio mama alikuwa anaenda kununua visweta vya mtumba kule Kariakoo, halafu anavileta mimi nafua. Kwa sababu mimi alikuwa ananilipia ada, nilikuwa nasoma Makongo.
Oh. Okay.
Makongo Secondary School.
Okay.
Kwa hiyo mama akawa ananilipia mimi ada, ikaonekana wengine wote wakawa hawataki kumfulia zile nguo. Mimi ndio nilikuwa nafua zile nguo ili mama akauze Muhimbili kule kwenye wodi kule, vinguo vidogo vidogo visweta vile. Wanamuungisha vizuri kwa sababu alikuwa anachoma sindano huwezi kusikia maumivu. Anachoma kama Bluetooth.
Ati kama Bluetooth. Sindano ya Bluetooth inakuaje hiyo Bambo?
Haina maumivu, inaingia kwa kivuli tu. Sio kushikana shikana mwili wote hizi. Umeona bwana? Kwa hiyo mama mimi pia nilikuwa nauza mayai ya kuchemsha kwenye vilabu pale pale Kigogo pale. Kwa Mpanda, Ruvuma, vilabu kama Mpanda, Ruvuma. Nilikuwa nauza mayai ya kuchemsha.
Hiyo ina maana mother akitoka jobu anachemsha, ulikuwa unachemsha mwenyewe?
Nilikuwa naenda kununua mimi nachemsha, hata karanga nilikuwa naenda kuchukua mchanga feli na uleta pale. Hadi karanga nazikanga vizuri tu. Yaani kikanga mimi karanga unaweza kusema mimi umenipa limpwata.
Okay.
Kwa hiyo yale maisha ya kukaa kuelewa, nimesoma Makongo pale sekondari mpaka form 4. Ada napeleka mwenyewe mikononi. Kitu ambacho watoto sasa hivi nashangaa wapeleki. Umeona? Hawana uoga hata kidogo yani. Mwanangu, kwa elimu yako wewe, mimi nahangaika sina kitu, peleka mwenyewe shuleni, anakuta amechukua 10,000 kaonga.
Watu wa siku hizi au wa zamani au unazungumzia?
Wa sasa hivi mimi nilikuwa napeleka mwenyewe ada shuleni.
Wa sasa hivi hawana uoga wa kuchomoa. Yaani uitafuni.
Nitafune kwa sababu gani?
Sawa sawa.
Kabla ya kupigwa na mzazi, nitapigwa na Mungu.
Sahihi kabisa.
Ni kweli. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi nilikuwa ndio hivyo sehemu ya sanaa. Kwa mimi nipo kwenye sanaa. Mtu yote anajua Bambo kama Bambo. Mimi sina tuition ya sanaa. Mimi ni original.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. So kikundi chako cha kwanza kilikuwa ni kikundi gani baada ya kuwa tayari ushakuwa una hiyo interest na masuala ya sanaa?
Mimi baada ya kutoka Songea mwaka 92 nikawa kwenye tawi la CCM.
Kwa hiyo ulivyomaliza ulienda Songea tena?
Sasa mwaka 86 nilichukua nikaenda Songea, nikaenda tena kusoma kule baada ya baba kufariki.
Ah, okay.
Babangu alipofariki nikaenda Songea Nyasa, wanaita Kunendai. Kule nilisoma kule, lakini katika kusoma shule nzima mimi ndio nilikuwa kituko.
Okay.
Nilikuwa na malani ajabu, nilikuwa napiga malani walimu mpaka walimu wanakuja kuniomba msamaha.
Malani malani yale kumtania mtu.
Malani yani kumtania mtu. Nilikuwa naambia mwalimu fulani matuku ngati chilondonda. Yani matuku ngati chilondonda, yani mashavu kama kilondonda.
Ambao
Mwalimu alikuwa anasema kilondonda ndege fulani hivi.
Kilonda ni nini?
Alikuwa mdogo wadogo wadogo hivyo. Anaruka nyumbani karibu na nyumbani. Anaangalia matuku ngati chilondonda yani. Mashavu kama chilondonda. Mwalimu anakuja pale anaomba msamaha. Yani anaweza kaniomba kimtindo. Hawezi kuniomba kwa wanafunzi. Hasa nitafuta tu atanikaa tupige story. Tembe nasikia uliniita mimi kama kilondonda, ambia ni kweli. Bwana usiniite tena. Na nilikuwa na malani kule. Alafu ngonjera kwaya sijui nini. Nilikuwa nashiriki mpaka tarafa za Mbamba kule, nani Mbamba Bay, acha Mbamba Bay, Manda. Nilikuwa naenda kule na kukuruka nini. Kwa hiyo nilikuwa nimeanzia kule chichi zangu kule bado ninazo. Nikaja nazo Dar es Salaam 92 inakuja ile black box ile pam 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 pam.
Ambazo
Oh.
Da, da.
Ta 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 Nilikuwa nawapa vitu, nimetoka Nyasa, mwezi wa 12 tarehe 25 Krismasi, ndio Krismasi kama kesho. Wananikuta Kijeba, nimetokea pale, nimepiga. Walikimbia madensa wote.
Kwa hiyo ulikuwa unavunja.
Mandela alifunguliwa.
Mandela alifunguliwa maana yake nini hiyo? Yaani kusherehekea sio?
Yani kusherehekea, yani sikutegemea kama nikirudi mjini.
Bambo bana, maneno yako bana, Mandela alifunguliwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama unavunja.
Yani balaa, yani nilivunja break dance zile, nilikuwa basi sijaondoka huko, nilikuwa nacheza mafunky, nilikuwa nacheza break dance kama kawaida. Kipindi hiko nani hizi za Kongo ilikuwa bado.
Kwa hiyo Bambo, ina maana ulikuwa unaibia ibia, unaingia zako disco kidogo na nini?
Mimi disco sio mpenzi sana, lakini disco la mtaani.
Ah, yale ya kitaa.
Mule mwenye kujifungia mule mnanuka nani, klabu inanuka kama drawer kabati. Mimi na aleji.
Una?
Na alejo.
Alejo ya nini?
Wakati mwingine unaweza kusikia kama harufu ya socks huko studio. Mvua ikinyesha yanaloa yale maviti yale yananuka. Uvundo mimi nanchanganya lingi ile.
Kwa hiyo bora niende disco la Kadamnasi yani. Kama unavyoona sasa hivi wanasema vigodoro. Kipindi hiko tunakutana tunacheza break dance mtaani pale pale mtaa Mtwara Ilala. Mimi nimekulia mtaa Mtwara pale Ilala.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kule Songea lakini ndo kwa Mshua kule kulikuwa ambako alikurudisha.
Alikozaliwa baba, baadaye kufariki, walikuja wazee wakasema kwamba mama yenu na nyinyi mshuke nyumbani atashindwa kuamudu.
Kwa mzee.
Lakini kutokana na ushauri mama walimshtusha, waambia usishuke. Kumbe anataka wauze nyumba.
Okay.
Mama akakomaa, tukaenda mahakamani wote tukakubaliana tukatae. Baada ya kupelekwa zoezi tukapelekwa kule kule Nyasa. Nimelima mule mpaka mkono unatoka matikiti maji.
Lima sana mzee.
Yaani nimelima na siogopi kulima yani. Niko vizuri sana.
Okay, kwenye ulimaji eh?
Ah, kabisa. Ukitaka kilimo cha tuta, cha kupanda miogo naweza. Nashangaa huko mjini watifua tifua tu. Mimi nasema vile uzembe lingi.
Vere?
Vile uzembe lingi. Yeah.
Sawa. So Bambo, tukirudi sasa baada ya kuwa umerudi sasa town hapa, si ndio eh? Harakati zile za awali kabisa sasa wewe kutaka kuingia kwenye, yani unataka sasa kusogea, tayari umeshakuwa una uzoefu kwenye masuala ya kwenye kudance kidogo kama ambavyo umesema na nini, kuingia kwenye kuisaka hii nafasi kabla ya Kaole pale ilikuwaje? Kwa sababu hiyo ni miaka ambayo ilikuwa ni miaka ya kiza kabisa.
Kwanza niliporudi 92 ile nikafanya nikalipiti shule ya msingi Umoja Mabibo Farasi. Pindi kwa kina mwalimu Nagambi, mwalimu Msemo wa Mngoni anipokea pale. Mimi nikasoma pale 92 pale. Nikapasi. Lakini ilitokea
Hiyo kwenda kidato cha ngapi?
shule ya msingi 92 tena nirudie darasa la 5, miaka miwili tu.
Okay. La tano, okay.
Nikapasi pale, lakini kulikuwa kuna uvumi wa Malipita. Kama nakumbuka Lipita, Lipita, oh Lipita. Mimi nilichaguliwa Azania, lakini ikabidi kwa sababu nikaonekana Lipita.
Walikuwa hawakuwa wanakubaliwa ambao walikuwa na repeat.
Malipita wale walikuwa mvumi huo kama alivyokuja Male Magufuli aliposema vilaza. Ilikuwa kipindi kile. Basi toka pale mimi nikaanza mwezi wa sebene. Nikaanza sebene, sebene, sebene.
Shule ukaona kushaingia doa.
Nikaona mama akaniambia kaa chini tulia. Twende kwanza uende na sekondari. Nikaenda kwa Kipingu pale Makongo. Nikafanya pre-form 1 ile pale. Nikafanya interview pale kuingia form 1 pale Makongo, nikapasi vizuri. Kasoma pale mpaka mwaka 2000. Form 4 nikaiacha pale. Lakini wakati huo nilikuwa napiga ngoma katika tawi la CCM Mbuyuni pale. Nilikuwa kama katibu wa uhamasishaji. Nilikuwa napiga
Kwa hiyo wakati
nasoma huko napiga
unapambana sekondari hiyo ushaingia.
na huko mwalimu wa ngoma pale nani CCM pale tawi la Mbuyuni. Pale ndo aliponiona Mzee Pwagu. Mzee Pwagu aliniona pale akasema njoo pale Magomeni Annex Mikumi uwafundishe vijana wangu.
Mwalimu Mzee Pwagu. Okay.
Umeona? Yeye aliniona wa ngoma, kuniona kama kuigiza. Wa ngoma napiga ngoma vibaya mno. Napiga ngoma mpaka mkono na hapa.
Ambayo hiyo experience ya ngoma uliitolea mtaani lakini ama uliitolea Songea.
Nimeitolea Songea.
Okay.
Pale nikawa nafundisha mashairi ya Ngonjera na tunga na nini, kwaya zile nini, hadi Mzee Makamba alikitunuku kikundi changu, alikitunuku akatuita pale kwa makao makuu ya mkuu wa mkoa. Tukaenda pale kuchukua zawadi pale kama milioni 5.
Bwana.
Miaka hiyo. Umeona? Toka hapo Mzee Pwagu akanichukua akaniambia njoo Kaole. Nilikuwa najiiba pale, nabeba ngoma yangu mtodi naenda Kaole. Hakina Nina, hakina Cheni. Shikamoo mwalimu, marahaba.
So wale wote walikuwa, wewe ulikuwa ni mwalimu wao wa ngoma.
Mwalimu wa ngoma pale Kaole.
Okay.
Lakini kuingia kwangu pale upande wa pili sikuweza kueleza kwamba mimi naigiza. Sababu wataona wenyewe tu.
Kwa hiyo kusema ukanyuti tu kimya.
Mimi nilikuwa na dili na ngoma tu. Lakini baadaye wakasema mbona wenyewe wakasema mwalimu wa ngoma kwani asicheze hiyo sehemu?
Walikuona kidogo au ulikuwa ushaanza vimbwanga tayari?
Wananiona tu nilivyo. So naona sura yangu kama ngozi ya goti.
Chicago ya goti. Kwa akasema bwana huyu jamaa inabidi aingie.
Aingie acheze. Dr. Cheni mwenyewe alisema mwalimu wa ngoma kwa nini asichezeshe pale? Sini ya kwanza achezesha na Kemi. Kemi mimi nacheza pale.
Kemi ambaye tayari alikuwa ashakuwa superstar yule mwanzo.
Kwa superstar tayari. Nilipoingia mimi pale kwenda hivi moja kwa moja ndio nabaluza mpaka hivi leo.
All right.
Sinaga kustop.
Unaga kustop?
Ah, si stop.
I like that. Bwana sawa, tuko na Bambo hapa kwenye The Classic ya leo na tunaweza tukashare pia. Bambo bwana, yaani yeye mwenyewe anajisikiliza hapa, hapa anacheka. Kumbe na wewe mwenyewe zinakuchekesha. Sasa kama zinakuchekesha hivyo, ujue huku nje ndo watu wanakufa kwa kucheka yani.
Nafanya vingi ila nakuwa sivijui.
Unakuwa vijui?
Kwa hiyo ninavyovisikia nacheka.
Hii ulikuwa umesahau kidogo eh?
Nakuwa nafanya vingi, mimi si production. Natoa vingi yani.
Naona ulipoisikia hapo kwanza kidogo umestuka hapo ukaanza kucheka. Bana, congratulations rafiki yangu. Yaani sehemu nyingine ambayo, I mean clip nyingine ambayo inapendwa sana, hii ni mojawapo pia. Yaani watu wanaipenda kupita kiasi, yani unajua, na ndio maana hata ukiona kwenye comments za watu wengi walikuwa wanazungumzia hiyo. Au leo idia.
Ndio.
Hapo umewachapa wapare, wapare wa watani zako ni.
Unajua tu. Katika makabila ambayo yanaweza kusimama kama superwoman yapo wale.
Wale wapo eh?
Kwanza rangi yao wanakubalika. Au unasemaje ndugu yangu?
Mimi nakubali.
Like that.
Hizo rangi unazikubali sana inaonekana.
Ndio maana yake wewe mimi ni mweusi.
Kwa hiyo unabidi
Kwa lazima nipate koroboi.
koroboi sio?
Sana tu.
Nimemwona meneja wako hapo, rangi zake ndo rangi za meneja hizo.
Na kwa bahati iliyoje kwamba meneja ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Pamoja na rangi yake inakuwa anajaribu kunivuta lakini wewe inadunda nje ya t-shirt. Hata ndugu yangu Abbas Pila.
Roy.
Abbas Pila unamjua mchambuzi yule yani. Shanaambia wewe inakuwaje meneja huyo? Kweli wewe udowei kweli? Naambia mimi sidowei.
Bwana.
Meneja, nimeamua kuchagua meneja asimame meneja mweupe. Huwezi kujua katika mvuto wa namna anaweza kani folder mimi nikaonekana mweupe.
Akakufolda. Umesema roho inadundia nje ya shati sio?
Nje ya t-shirt.
Nje ya t-shirt.
Yani leo inadundia nje ya t-shirt, ina maana unaona kwamba mimi hapa nafariki tu.
Duf.
Leo naiona hii hapo kwenye site mira. Unajua roho yangu kumbe kubwa hivi.
Bwana, umeona jamaa hawa rafiki zako hawa pia.
Ndio. Ndio.
Wamekuja hapo bana, kidogo walipatapata shida shida kidogo ya foleni na nini. Ila this is the team. Bana, Bambo mmemwona washikaji zangu.
Umeona baba?
Sasa pale bana, unajua ukija hapa kwenye The Classic hapa, jambo la kwanza kabisa huwa nakupa heshima yako, kwa tunakupigia makofi. Sasa pale nilikuwa niko peke yangu. Kwa bana, give it up for Bambo bana.
Ndio.
Yeah. He's been in the game for more than 20 years kama umeweza kusikia, na umesikia harakati kwenye miaka 80 huko, jamaa tayari alishazianza harakati za masuala haya na nini. Kwa hiyo unaweza ukapata ile picha ya namna ambavyo Bwana Bambo aliweza kupambana na kupambania hii game. So kumradhi, wakati tunamalizana pale, tuliishia sehemu ambayo ulikuwa unazungumzia kuwa umefika Kaole pale baada ya mzee Pwagu kukuchukua
Kama mwalimu wa ngoma.
kama mwalimu wa ngoma, alafu sasa ndo kina Cheni na nani wakakwambia kwamba
Bwana, kwa nini mwalimu asicheze?
asicheze na yeye
Kacheza na Kemi.
na Kemi, okay. Lakini pia niliambiwa wewe ulikuwa noma sana kwenye ile michezo ya kwenye stage ile, na kule ndiko ambako uliweza kuonyesha uwezo mkubwa sana.
Ni kweli. Kwa sababu mimi stage nishaianza muda.
Ulikuwa umeanza
Miaka hiyo, miaka 80. Nishaanza makasi pale, mimi nilikuwa nishacheza sana zile mambo bado tulia. Tulia. Nda, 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 nda.
Mambo ngoma hizo na nini.
Nilikuwa nachukua namba 1 pale. Kwa kucheza densa. Ni nzuri mimi densa nimecheza na mambo ya upaguzi haya.
Mimi babangu alikuwa anaitwa Pwagu.
Babako.
Babangu mzee.
Naye pia alikuwa na kipaji kumbe.
Yaani ndio maana alikuwa ananipeleka kibisa, alikuwa ananiletea watu wafupi wafupi wale kipindi kile miaka ile. Mimi niko mdogo ananiletea watu wafupi.
Tulikuwa tunawaita Viemoro.
Moro. Walikuwa tu tunashangaa kama zamani mpaka sasa hivi tunawashangaa. Sasa hivi kidogo tumepunguza, sasa tuna uelewa mwingi.
Yeah, sure.
Lakini zamani kidogo ulikuwa vile mpododo.
Very mpododo sio?
Yeah.
Okay, sawa sawa. So maisha ya awali pale Kaole pale na kuweza kuingia, because wakati umeingia si ndio alikuwepo kina Maxi na Zembwela?
Mimi nimeingia pale Kaole, Max alikuwa nao kitambo, lakini alikuwa sio muhudhuria sana katika ile harakati ya tamthilia. Maana Max alikuwa yuko 50-50. Alikuwa kwenye densa.
Ndio alikuwa
densa, alikuwa sana FM kule. Anapiga kule sana, alikuwa anakuja mara moja pale Kaole, lakini muda wote sisi tuko sisi. Akina Mzee Pwagu, Mzee Kipala, Chris mwenyewe, Mohenga akiwa pale, akina Bindu, akina Bichuma wale, akina Bimwenda, akina Dr. Cheni, akina Mashaka, akina Beni, Beni Serengo na akina nani hawa rafiki yake akina Swebe.
Swebe.
Akina Swebe na mwingine Jeli yule. Ndio mifupa yenyewe hiyo, akina Bupe, akina Lecho. Ndio mifupa ya Kaole. Kwa mimi naingia pale kama mwalimu, akina Nina.
Nina, of course.
Yeah, of course. Na nani Kumi, sijui jamaa kwa anaitwa Dr. Kumi.
Kumi, okay.
Wengi wengi akina Chuzi.
Chuzi, yeah.
Chuzi Day Kiangala.
Hivi Chuzi naye alianzia pale kwenye Kaole?
Alianzia Sami huko Dodoma sasa hivi kule.
Okay. Hai, sasa mlikuwa wengi.
Wengi mno. Mpaka uchukue nafasi anatakiwa uweze. Lakini mimi toka tumboni kwa nasumbua.
Ulikuwa unajiona sasa mzee wangu. Sasa igizo lako la kwanza kabisa pale baada ya kuwa tayari wamesha kuona kwamba bana huyu jamaa sasa hivi ni noma, ulianzia igizo gani hilo?
Mimi igizo la kwanza niliocheza pale Kaole naweza kusema Hujafa Hujaumbika lile.
Ilikuwa okay, Hujafa Hujaumbika.
La wakati yule Kisa anatembea kama mlemavu.
Kisa.
Kisa. Kwa ncheza ile nikacheza Fukuto na zingine.
Hujafa Hujaumbika ilienda kwa muda gani ile baba?
Ilienda, ilikuwa ndefu sana. Watu walikuwa na YTV. Tulikuwa na Y kwa sababu unajua tulikotoka tumeanzia mbali sana mpaka sasa hivi unakuta hadi kwenye ugogo kuna television. Kipindi kile tulikuwa tukikosa labda nani ilikuwa chana nani ile nani ilikuwa nani ile Kabla ITV wewe nani ile.
ITV.
Kwa TV moja ilikuwepo zamani sana.
CTN.
Kuna CNN, CTN.
CTN.
CTN ulikuwa na ile ya pale ile Magic ilikuwa na TV yao ilikuwa inahitaji sijui DTV.
DTV.
Umeona na ITV ndio kaja kuwa kama mkombozi. Kwamba ikaja vizuri kishupavu na nini ndio sisi tukaanza kutoka.
Okay.
Kwa hiyo watu walikuwa wanaangalia sehemu fulani, lakini sasa hivi mambo mengi ukitaka uiti piga kweli kweli yani. Uwe na natural. Sio fake yani. Lakini kwa fake fake.
Hapo umekusudia nini hapo?
Yani kusema kwamba tupo kwenye game, tupo bado sana tupo. Unajua nini naongea hivyo? Mimi nilienda kwenye mwenge muda sio kama hivyo. Kuna mheshimiwa alinikaribisha mimi na ndugu yangu Mtanga. Lakini kuna msanii alikataa kata kata sisi tusipande
kwenye stage. Kisa
Mheshimiwa akatupandisha sisi tukapanda na Mtanga. Tukaonekana tu kama watu ambao hatupo, tunapotezwa tu, yani kama tumetupiwa jini.
Yani hapo unakusudia thamani sio? Ama yani thamani yenu ama
Kuna msanii huwa anaweka ratiba zake. Hata sisi tukifika hana heshima.
Wa sasa hivi au ni tangu wa zamani?
Yupo tu, yupo msanii fulani hivi. Kwa menendo kama ile Ndio najua kwa nini anafanikiwa, ni mchoyo. Mchoyo sana. Mimi niko fresh, nimefika pale Sakula. Na nimetangaza pale kila kitu, yeye anakuja tu nyuma. Unaninyima mimi nafasi. Hata kwenye vipindi vyako ukutoa tukio langu hata moja. Nakuja kwa hasira sana kaka, nakuja kwa hasira sana. Meneja yangu kama unavyomuona mweupe, njia nyeupe.
Yeah. Mambo hapo hapo nakuelewa, na sisi ndio maana tumekuita hapa ili walau kidogo watu wafahamu ile heshima ambayo uko nayo, unajua. Na mi naamini kuwa changamoto ambazo mlizipata huko nyuma pengine zilikuwa kubwa kuliko sasa hivi.
Ah, hizo size very simple.
Yeah, umeona eh? Yeah, kwa sababu kama uliweza kutoboa enzi zile mpaka sasa hivi ulipofika, manake hizi za sasa hivi tena ni, unajua hata zama zenyewe tunasema ni zama fulani ambazo zimeshabadilika tayari, au vipi bana?
Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawapatia nyinyi nafasi, si ndio bana?
Ndio.
Tangu enzi za kusubiria kuangalia kwenye hizo TV stations, ikaja mpaka mkatoka mkaanza kurekodi kupitia kanda, si ndio? Mikanda ile tunasema VHS, tukaja VCD na DVD.
Ndio.
Sasa hivi tupo katika uwanja mkubwa sana ambao pengine pia tutauzungumzia hapa, ambao mnafanya vizuri sana wa hii mitandao ambayo tuko nayo sasa hivi ya kijamii, si ndio?
Ndio.
Ndio maana sasa hivi unaona hata vijana wadogo sana wanakuwa wanawafahamu nyinyi sasa hivi, ambao kwa kuona tu clip kama hizo kama hizi anaogopa lakini nacheka.
Ndio. Ndio.
Unajua sasa hivi hata vijana wadogo wadogo kabisa miaka 15 ambao hawakuwepo hata wakati wewe unaanza hizi harakati wanaziona, si ndio? Kwa hiyo hii si nani, kwa sababu ndio tunajaribu kuipitia hapa.
Ndio. Ndio.
Labda unaweza ukatuambia sasa hivi changamoto kubwa ya wakati ule ambapo mmeanza, Mshaingia kwenye zile tamthilia zile, kila mmoja alikuwa anajaribu kuzungumzia. Kwanza nakumbuka tulikuwa na Masanja hapa, alikuwa anazungumzia namna ambavyo jinsi ambavyo jamii ilivyokuwa inawapokea siku ya kwanza. Masanja anasema siku ya kwanza kwenda kipindi kwenye televisheni, mtaa kama uliripuka hivi. Unajua kama watu wanaangalia mpira na vitu kama hivyo. So sijui kwa wewe experience yako kwa mara ya kwanza kwenda on air ilikuwaje? Yaani kuonekana kwenye TV station.
Mimi nafikiri kwamba kuna kipengele jamani, tundi ndalipatiji tundi tundi nalipendo talipatiji tundo.
Yeah.
Unaona? Unakuta kile kipengele kidogo tu ITV pale inaonyesha kuna msanii kajaribu kuwakonga nyoyo watu kidogo tu, lakini watu wanavunjika mbavu. Ni pisi tu kama unazoona pisi sasa hivi hizi sasa kwenye nini hizi kidogo, lakini ukija kumkuta msanii mwenyewe anakuchekesha ile pisi, ukikutana live hana kitu.
Ni kweli.
Lakini sisi, mimi binafsi naweza nikakaa na watu 24 hours, mnacheka tu, mnaenda chooni mnarudi, mnacheka tu, mnaenda chooni. Mimi nabadilisha pose tu. Na ukinipa nafasi nzuri ya kujidai na ukinipa kabati la nguo pale, nabadilisha nguo nakuja na kuchekesha upya. Nabadilisha nguo tu, mara nimevaa pensi, mara nimevaa kaboka nini, mara nimevaa singlendi, mara kimpanchulo, mara msule. Nakupa raha duniani, masaa 24 naisha.
Kweli.
Kwa sababu ni kazi yangu ambayo naijua. Kwanza siogopi, sihitaji mwalimu pembeni ananiambia tuition hivi. Tumeenda Bagamoyo, tumeenda Bagamoyo. Kabla kwenda Bagamoyo tulifanya interview pale East Africa ya kugombania wachekeshaji. Katika watu 1000 tulikuja kupatikana watu 6 na mimi nikiwemo.
Nakumbuka hiyo baada ya ile The Comedy ile kuondoka pale ndo mkaingia nyinyi.
Tukaingia ile. Tukaenda Bagamoyo tukasoma peta Suba. Lakini Suba, tukaenda kusoma pale.
Kumbe baada ya pale mlipelekwa mkasoma kabisa. Okay. Ilikuwa mlienda kwa kipindi gani pale?
Ilikuwa 2010 nafikiri.
Yani kipindi ambacho mlikaa masomoni. Yani
Tulikaa kwa muda mwezi mmoja.
Mlisoma mwezi mmoja, okay.
Miezi mitatu.
Mitatu, okay.
Pale. Lakini mwalimu anakuja kunifundisha mimi kuchekesha, yeye anacheka, ananiogopa mimi. Anapokuja pale anikimbia mimi, unaona bwana.
Yeah.
Si unaona?
Yeah, kwa sababu tayari ushakuwa kwenye game yani.
Yeah, full range.
Yeah.
Niko full range yani full nini? Unajua Unajua niko vizuri kama EFM. EFM mwenyewe iko vizuri.
Ah, kabisa, si unatuona?
Hata title yake yenyewe mwenyewe unaiona, title yake ni kinukta tu kimoja. Silabi tu, hata silabi haifiki.
Kabisa.
Nda EFM. Hata pale kwenye TV ukiangalia una E tu pale. Wewe unaona? Unasema embe au nini? Au majizo.
Ati embe uli.
Kwa hiyo bwana, ndugu zangu, ni hivi vitu vya kuchekesha vipo tu. Mimi naona akina Martin Lawrence, akina Chris Rock Show. Wengi wengi kule. Lakini wale wanatumia sana vitendea kazi nini. Lakini mimi nakupeleka kapela. Nakupeleka katika maisha yako, na kutoka katika maisha yako, na kuleta arrangement mtaani. Mtaani nakupeleka mpela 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 mpela, na kuleta kwa Nyongo Puna. Lazima utulie.
Kwenye nini?
Nyongo Puna.
Nyongo Puna ni nini?
Mama mmalizaji. Mama naye kuchuna.
Duf. Leo unatupa maneno hapa, hata mimi mwenyewe mtoto atemeke. Natulia hapa. Okay, sawa sawa.
Ndio.
All right, sawa. Ndio nilikuwa nasema ile nafasi sasa ile baada ya kuwa umeipata ile. Changamoto gani pia zilikuja zikajitokeza? Kwa sababu kama hivyo ambavyo nilikuwa nakwambia, ukipata hiyo nafasi watu wanakuwa wanaripuka, na tayari kipindi kile kuonekana kwenye TV haikuwa ni jambo la kawaida. Sio mchezo, yani sio kila mtu alikuwa anapata nafasi ya kuonekana.
Ndio.
Lakini pia kwa mtaani nako mambo yalikuwaje? Huku tayari ustaa umeanza na huku tayari Bambo anatakiwa aendeshe maisha yake ya kawaida.
Kwa mara ya kwanza huwa inakuwaga vizuri sana. Inakuwa safi sana, furaha nyingi na nini. Baadaye watatokeza watu kutaka labda yeye ndiye alijaribu kufanya hivyo, wewe kuwepo pale. Hajitokeza tu madalali.
Watu wanaingilia kati.
Kutaka kusumbua sumbua katika maisha yako. Alafu baadaye inakuja kwenye kipato. Unapata show, unaenda unarudi, unakaa nao, huwezi kuwapa wote. Unaona? Wale unaowapa kuna wengine wanachukia. Wanakujengea kitu fulani conflict, yani unakuwa wewe mtu ambaye una vita nyingi sana katika maisha yako pale. Lakini kama hujakuwa makini unaweza uka block down kipaji chako.
Sure.
Hii ipo hata katika wachezaji, usije kusema leo hawana mood sijui nini. Tegemea wamesemezana vipi, wanagombania namba vipi. Kinachotakiwa wewe upambane yani. Kama unacho tumia uwezo wako, pambana. Kama mchezaji piga kweli mazoezi, kimbia sana, piga sana tikitaka mpaka wenyewe wajute. Namba yako ipo.
Katika kugombania namba, au sio?
Pambania namba. Libomba liko limoto. Lakini ukilema lema utakuwa ndio hivyo. Baadaye wakati ikafikia hatua ukawa na issue za kusema kwamba huyu mtu kaondoka, kaenda kufanya kazi, hajashuti, anafanya tu hela kazi huko peke yake, sisi huku tunashuti, tunahangaika, sisi tuko hapa, tunasimamisha kikundi. Anashindwa tu kusema atupe wote hela kikundi kizima hela. Na kikundi mko 100.
Na hiyo ndio ilikuwa nasikia changamoto yenu kubwa, yani Dusko lilikuwa halipatikani.
Kwa hiyo mapambano mengi ya katika maisha, lakini tuweze kupambana na nini mpaka hivi leo unaendelea kuishi vile vile ukiamini kwamba ilikuwa ni maisha tu. Wao ni binadamu, walikuwa na haki na kutaka kwamba wapate cha juu.
Okay.
Ila wewe kupatikana cha juu ndio utako.
Hutaki mtu wa kati, au sio bwana? Sawa sawa.
Ndio.
Katika maigizo yako yale ya awali kabisa ulikuwa na combination kubwa sana na yule dada alikuwa anaitwa Nyama Yao yule. Hivi ilikuwaje mpaka mkaweza kutengeneza ule umoja, ile chemistry, yani kiasi ambacho mpaka watu wakawa wanafikiria kwamba mkiachana na pale kuna mahusiano mengine nje ya pale pia, kwa sababu ilikuwa inaonekana mmebond sana kwenye ule uigizaji.
Unajua mimi baada ya kufika pale kwa mzee Pwagu kuja kuwa kama mganga msaidizi. Nakumbuka zile tulikuwa tunapiga manyanga ile, shaka mshungende, shungende, shungende, maebe, shaka mshungende, shungende, shungende, maebe.
Shungende. Sasa.
Mzee Pwagu akaoa King'asti nyama yao. Waganga wengi wanapenda kuchukua vinani laptop.
Katika maisha halisi ya.
Songolo Maridadi. Nachukua Songolo Maridadi.
Sungura Maridadi anaitwa.
Songolo Maridadi.
Okay.
Kwa hiyo alimleta pale, kumleta pale kamkuta pale yuko na Kambale. Kambale ndio mimi. Mzee Pwagu.
Kambale ulikuwa inamaanisha nini?
Yaani kwamba Kambale yeye anakula hata ugali. Anaga shida. Jamaa alipofika pale kwa kweli Mzee Pwagu hata ule muda wa kukaa naye labda kumpa ukaribu ule fulani ibidi mpaka aende tuition. Lakini mimi wa umri wake nilikuwa niko pale.
Kwa hiyo ukawa kama unazoza zoza hivi.
Nikasaidia hata kufanya kwamba ratiba ya Mzee Pwagu iwe ngumu kule. Akawa anatoka Kapa. Mzee Pwagu anaambiwa kesho kesho. Kumbe Kambale anamaliza mambo yake.